Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa SmartBrain TV. Karibu tena siku ya leo ukutane na mada yetu au na somo letu linalosema jinsi ya kumfanya mtoto awe na akili angali bado yupo tumboni. Jinsi ya kumkuza mtoto, kumfanya awe na akili angali tumboni. Watu wengi waliofanya mambo yafuatayo wameweza kupokea matokeo chanya. Kabla kuendelea na somo letu, hakikisha una subscribe, una comment na kulike video zetu. Hiyo ni msaada mkubwa sana kwetu. Tuendelee na somo letu. Vitu vya msingi ambavyo vitasaidia mtoto kumfanya awe na akili angali tumboni ni hivi hapa vifuatavyo. Suala la mazoezi. Mama hakikisha anafanya mazoezi ya kutosha, na sio lazima yawe mazoezi ya kukimbia mbio kama the marathon. Hapana, afanye mazoezi mepesi yatakayomsaidia atoe tu jasho la kawaida. Si vema mama mjamzito awe ni mtu wa kulala masaa 24. Hapana, ajitahidi kuwa ni mtu wa kufanya mazoezi mepesi, itamsaidia. Jambo jingine la msingi ama jambo la pili, jambo la pili itakaomfanya mtoto awe na akili angali tumboni, mama asivute sigara wala kunywa pombe. Siku hizi imekuwa kawaida watu kuwa wanywaji wazuri wa pombe, kinyume na mategemeo ya jamii. Zamani tulizoea wanywa pombe na wavuta sigara ni akina baba, lakini siku hizi imekuwa kinyume, wakina mama ndio wamekuwa wahanga wakubwa hivi vitu. Unashauriwa ili mwanao awe na uwezo kiakili angali tumboni, masuala ya pombe na sigara inatakiwa uachane nayo. Jambo la tatu, ulaji wa samaki ni muhimu. Sio samaki tu, bali vyakula toka baharini ni muhimu sana katika afya ya ubongo ya mtoto. Utafiti wa kisayansi umegundua mama ambaye alikuwa akila samaki kwa kiasi kikubwa, mtoto alizaliwa akiwa na IQ kubwa zaidi mara 2.8 zaidi ya yule mtoto ambaye mama yake alikuwa akila samaki kidogo. Namba 4 ni swala la kula mayai. Mama ambaye ataweza kula mayai wakati akiwa mjamzito anaweza kumsaidia mtoto awe na uwezo mkubwa zaidi wa kuelewa wakati wa masomo. Pia itamfanya awe na kumbukumbu nzuri. Japo nchi zetu za Kiafrika swala la mayai limekuwa likipigwa sana vita. Wanadai kwamba eti kama mama anakula mayai atazaa mtoto ambaye hana nywele. Hizi ni mila potofu. Mama lazima aweze kupatiwa mayai ili kujenga afya yake yeye pamoja na afya ya mtoto. Na swala la tano, ongea na mtoto hata ukiwa na mimba changa zaidi. Watafiti wanasema mtoto akiwa tumboni, sauti ya mama yake huisikia na kuielewa haraka, hivyo kumfanya ajisikie mwenye amani na ulinzi. Usisubiri mtoto amezaliwa ndipo unaongea naye, hapana. Ongea na mtoto angali tumboni, itamjengea hali ya ulinzi na usalama na kumfanya mtoto mwenye akili, mwenye utambuzi vema. Fanya hivyo na utaona matunda yake. Hakikisha unaweka ratiba kuota jua. Hilo ni jambo la sita. Kuota jua, kumbuka, kunaambatana na vitamini D, ni msaada mkubwa katika mifupa ya mtoto katika ukuaji wake. Na sio jua tu la muda wote, ni jua ambalo unaweza kulipata kwa nchi zetu hizi za Afrika mida ya asubuhi. Sio unakaa mchana umekolea vizuri, jua limeshuka, unasema unaotea jua. Hilo sio jua tena. Namba 7, unaambiwa uepuke vyakula vyenye sumu. Mboga za majani ambazo huwa zinapigwa dawa.
Samaki waliovuliwa kwa njia isiyo ya kawaida. Kuna baadhi ya sehemu huvua samaki kwa kutumia mabomu, sumu. Hizo samaki sio bora kabisa kwa mama, haitakiwi kabisa apatiwe. Kupiga dawa ya mbu ndani na ukajifungia ndani humo humo ni hatari sana kwa afya ya mama pamoja na mtoto. Namba 8, usiwe mtu wa hasira na jazba mara kwa mara uwapo na ujauzito. Jitahidi uwe mtu wa furaha muda wote ili kumfanya hata mtoto atakayezaliwa awe na uwezo mzuri kiakili. Watu wengi wamekuwa hawaishi vyema katika maisha yao, wanaishi maisha ya ajabu ya kupigana. Maisha hayo humpelekea mama muda mwingi kuwa na msongo wa mawazo, hivyo huiathiri hata afya ya akili ya mtoto wake. Nukuu ya 9, epuka unywaji wa dawa zinazoweza kutoa mimba, iwe dawa ya kienyeji au ya hospitalini, ambayo dawa hiyo unaijua ina makali, jaribu usinywe. Ukijaribu kunywa waweza kumdhuru kiumbe aliyopo tumboni, kwani hata mimba isipotoka anaweza kupata madhara ya kudhurika viungo vya mwili ukiwemo ubongo. Wakina mama wengi ambao huwa wanajaribu kutoa mimba za watoto zao wamekuwa wakiwapa shida pia watoto ambao huwazaa baadaye. Japo wengi wao tumeona wanazaliwa wakiwa vilema. Je, wale ambao hawazaliwi vilema akili zao huwa zinakuwa vipi? Kwa walio wengi wanaweza wakazaliwa wakiwa katika hali ya shida, lakini mama ambaye hajanywa hizi dawa za utoaji wa mimba kwake anakuwa ni salama, kwani mtoto anakuwa mwenye uwezo wa akili angali yupo tumboni. Nukuu nyingine inasema, epuka ugomvi usio na ulazima ambao unaweza kuepukika. Wanandoa wengi wamekuwa wakigombana pasipo sababu za msingi. Hawajui kwamba kugombana kwao ni shida pia kwa mtoto. Laiti wangejua kwamba ugomvi wao unamzuru mtoto, nadhani wasingejaribu kufanya hivyo. Kama wewe ni mmoja wapo, jaribu kuepuka hili jambo hili, umfanye mwanao mtegemewa awe salama. Nukuu ya mwisho, hakikisha upatapo ujauzito onana na mtaalamu wa afya ili uweze kupata elimu pana zaidi kuhusiana na afya ya uzazi kiujumla. Watu wengi wamekuwa wakipata ujauzito wamekuwa ni wapuuziaji hata wa kwenda kwenye kliniki. Anasubiri mpaka uchungu unapomfikia ndipo anaanza kuwaza kliniki iko wapi. Wakina mama wengi ambao wamekuwa wakienda kabla, siku za awali, wanapopata tu ujauzito wanaandikisha hapo hapo, wanaanza kupatiwa elimu. Mama atajifunza masuala mengi ya msingi kuhusiana na afya yake ya uzazi, tena akiambatana na mume wake inakuwa ni bora zaidi, kwani wote wawili kama kuna vipengele mama alivisahau itakuwa rahisi kwa mumewe kuweza kumkumbusha. Serikali imejitahidi kujenga kliniki sehemu nyingi tofauti. Sehemu hizo zinakuwa msaada mzuri na msaada bora kwa jamii yetu. Hiyo elimu msiikimbie, jaribu muendane nayo, kwani itakuwa msaada kwenu nyie na kwa mtoto atakapozaliwa au mtoto mtegemewa. Asante sana kwa kunisikiliza na kunitazama mwanzo mpaka muda huu katika chaneli yako pendwa SmartBrain TV. Kama mwanzo ulisahau kulike, kucomment na kusubscribe, ni muda wako sasa wa kufanya hivyo. Na kuomba uweze kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni msaada mkubwa sana wa kuipush mbele zaidi hii chaneli yako pendwa. Na kwa kufanya hivyo utanipa morali wa kuweza kuposti masomo mengi zaidi mazuri yatakao kusaidia na kukuongezea Sehemu ndogo ndogo ambazo inawezekana ukawa umesahau. Na kama una wazo lolote usisahau kucomment. Kwa kufanya hivyo utanifanya nami niboreshwe au niboreshe zaidi chaneli yako hii ya Smart Brain TV. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa masomo mengine. Umalizapo kuangalia somo hili, usisahau kuangalia pia somo jingine. Asante.